Yes, kikosi chetu cha Simba Queens kiko hapo kimewasili kama ambavyo unaona. Yes, Mwalimu Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, minyama tu. Bwana uko vizuri?
Namba yangu ile sijabadili eh?
Ah, sawa sawa. Minyama tu. Pep Guardiola mnene, Juma Ramadhani Mgunda. Yes, watu wa technical bench hao wanawasili kama ambavyo unaona. Wachezaji wetu wamefika uwanjani. Muda mzuri kabisa. Hao wapo wanawasili kutoka kwenye basi, wanaingia uwanjani sasa mapema afika. Mambo fresh. Yes, wachezaji hao kama ambavyo unaona mambo ni mazuri kabisa. Timu imefika kwa utulivu mkubwa. Yes, Joel Bukuru huyo akiwasili uwanjani kama ambavyo unaona mambo ni mazuri kabisa. Wachezaji wamewasili wakiwa wamependeza kwa uniform nzuri kabisa. Yes, hapa hili ni basi la timu yetu limefika hapa uwanja wa Azam Complex kama ambavyo unaona. Mara baada ya kufika hapa uwanjani, wachezaji hao wanawasili. Mwanzo tuliona watu technical bench, kocha Pep Guardiola mnene na wachezaji hao wanawasili, Hasha Jafari, yes, Aquino Corazon huyu hapo. Wachezaji wetu wanawasili. Utulivu ni mkubwa kabisa. Mambo mazuri. Fatuma huyo. Kama ambavyo unaona. Yes, na mziki kama kawaida. Yes. Mambo ni mazuri kama ambavyo unaona wachezaji wetu wakiwasili hapa uwanjani. Yes, utulivu ni mkubwa, utimamu, fikra kubwa, watu wakiwa wanafikiria mechi zaidi. Akili ni kubwa kabisa. Zubeda huyo. Akili yote ikiwa uwanjani, headphone hizo ni kuhakikisha kwamba umakini na akili za wachezaji wote zinakuwa uwanjani kama ambavyo unaona hivyo. Mwana Hamisi Omari Gaucho huyu hapo.
Mimi nitakuuliza wewe.
Mambo ni mazuri kabisa. Wachezaji wanawasili uwanjani hawa hapo.
Pita vitu tutashushia pale vitu.
Yes, daktari wa timu huyo. Yes, kama ambavyo umetoka kuona, hili ni basi letu ambalo limeleta wachezaji hapa uwanja wa Azam Complex. Mara baada ya wachezaji kuwasili, mara baada ya wachezaji kufika hapa, wameenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Azam Complex. Leo hii ni fainali ya Ngao ya Jamii. Sisi Simba Queens tutakuwa uwanjani kucheza dhidi ya JKT Queens. Malengo makubwa ni kuhakikisha msimu huu tunachukua taji la kwanza. Asante.